Shika sana ulichonacho katika wokovu. Shika sana ulichonacho katika wokovu. Ndugu zangu wa Kristo wa Bwana, mimi leo nataka niseme na wewe kupitia neno hili kwamba shika sana ulichonacho katika wokovu. Kila hapa, kila mmoja ndani ya kanisa hili kuna ulichokishika kwa ajili ya Bwana. Sema amina. Kila mmoja uliyeka hapa siku ya leo kuna ulichoshika kwa ajili ya Bwana. Yawezekana umeshika uimbaji, shika sana hiyo karama ya uimbaji. Yawezekana wewe ni mtoaji, shika sana ulichonacho katika utoaji wako. Sema amina. Yawezekana wewe ni mhubiri, shika sana kuhubiri kwako. Yawezekana wewe ni shemasi, shika sana karama ya ushemasi huo. Sema amina. Yawezekana wewe ni mkarimu, shika karama sana ya ukarimu. Yawezekana wewe unawahi ibada, unakuwa kwanza kuingia kanisani, basi usiache karama ya kuwahi ibadani. Sema amina. Yawezekana wewe Mungu amekupa karama ya unabii, shika sana karama ya unabii. Yawezekana wewe Mungu amekuweka kwenye madhabahu yake kama mtetezi wa kanisa lake, shika karama ya utetezi wa kanisa lake. Yawezekana wewe Mungu amekuokoa, amekuleta hapa, hajakuleta uwepo ili mradi. Mungu amekuleta, amekupa karama ya kuwa mzee wa kanisa. Hebu shika karama hiyo ya uzee wa kanisa. Leo nasema na wewe ya kwamba shika sana ulicho nacho, Mungu atakubariki katika hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, nataka niseme kwa uchache na wewe hapa kwenye eneo la kwanza hili. Kwa nini Yohana anaandika kwamba shika sana ulicho nacho? Hii sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo, ya pili na ya tatu, hizi sura zote zinazungumzia kupoa kwa kanisa. Sema kupoa kwa kanisa. Sura hizi tatu, kwanza ya kwanza, ya pili na ya tatu, zinakuzungumzia kanisa kutoka kwenye kiwango cha moto na kanisa kurudi kwenye ubaridi. Sura hizi zinazungumzia namna kanisa lilivyotoka kwenye kiwango cha nguvu ya Mungu, kanisa likapoa, kanisa likapoteza upendo, kanisa likaacha karama yake. Kanisa, wapendwa wa kanisa la kwanza wakafika mahala, na kipindi hiki kanisa lilikuwa linapita kwenye mateso makali. Bwana asaidie sana. Nasema Bwana asaidie sana. Kanisa wakati linapita, Yohana huyu mtengwa, maana yake Yohana mdogo, aliandika kitabu cha unabii kwenye Agano la Kale zima. Kitabu hiki ndio kitabu cha unabii peke yake. Bwana asifiwe sana. Yohana akiwa ametengwa, kanisa linapita kwenye moto, kanisa linasulubiwa, kanisa linahangaishwa, kanisa linatishiwa. Yohana amechoka, Yohana ametengwa, ametupwa kwenye kisiwa cha Patmo. Na ndipo hapa Mungu anamtokea Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, maili kama 50 kutoka Efeso kuingia kile kisiwa. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu hakuiacha karama Yohana, sema amina. Akiwa peke yake, hata wapendwa aliotarajia kwamba watakuwa pamoja naye hawakuwepo. Hata wachungaji waliokuwa wakichunga nyakati zile wakiwahubiri pamoja na Yohana, wakiwatia moyo, wakatoweka. Yohana akabaki peke yake kwenye mateso ya kimungu. Sema amina. Lakini nataka niseme na wewe ya kwamba Yohana pamoja na mateso hayo yote, Yohana hakuiacha ukweli aliyokuwa ameshika. Yohana hakuacha wokovu aliyokuwa ameubeba. Andika mafanikio ya kushika sana ulicho nacho, utavikwa taji ya uzima. Taji ya uzima inakuhusu kama utakubali kushika sana ulicho nacho, utavikwa taji ya uzima. Haleluya, haleluya wapendwa, utavikwa taji ya uzima. Umemaliza kuandika? Jambo lingine, utafanywa nguzo katika hekalu la Mungu. Andika, utafanywa nguzo katika hekalu la Mungu. Mungu atakufanya nguzo katika hekalu lake. Utafanywa nguzo katika hekalu la Mungu.
Na jambo lingine la mwisho, utaandikwa jina la Mungu kwenye uso wako. Nisome mstari wa 12. Nisome mstari wa 12. Haya ni mafanikio yako baada.
Anasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena, nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu,
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu, jina la mji wa Mungu, Yerusalemu.
jina la Mungu wangu, jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu ushukao kutoka mbinguni.
Oh, haleluya, mpe Yesu makofi. Naomba tusome Ufunuo 21, takutoa maandiko la mwisho. Ufunuo 21 ule mstari wa kwanza, tuanze wa pili.
Ufunuo 21 mstari wa nami nikaona mji ule
Mstari wa pili. Nami nikaona ule mji mkuu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni mwa Mungu, umeweka tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupamba kwa ajili ya mumewe.
Yerusalemu ukishuka kutoka kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyokwisha kupambwa. 3. Nikasikia sauti kubwa
Nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni kwenye kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Bwana ili pamoja na wanadamu.
kwenye kiti cha enzi ikisema, tazama maskani na wanadamu.
Hebu mpe Yesu makofi mwanangu. Hebu sikiliza, baada ya kuwa umeshika sana ulicho nacho, baada ya kuwa umebeba msalaba, baada ya kuwa umevumilia, baada ya kuwa umechubuliwa, waweza kwa maneno ya watu, waweza kwa utoaji wa pesa, waweza kwa kuwavika watumishi, waweza kwa kutoa gari zako, waweza kwa kuwapa watumishi wanakuja kuhubiri kuondoka, unawalaza kwako. Baada ya haya yote mafanikio, utavikwa uzima. Hata makofi ya Mungu, utavikwa uzima. Na jambo lingine, utafanywa utatiwa nini? Utafanywa nguzo katika hekalu la Mungu na utaandikwa jina la mji wa Mungu, Yerusalemu takatifu. Oh, haleluya! Hapo mimi nilipo napovutiwa, ninaposikia mimi ni nani? Haleluya! Ndio bebe kitambaa mtu mmoja. Unaona kama Mungu huyu hastahili kuwa Mungu wa pesa yako. Wengi umefika mahala umekata tamaa, hata ile karama ya kwanza uliyokuwa umeishika umeitupa chini. Ulikuwa umebeba msalaba begani mwako, ulikuwa umebeba msalaba wa Injili kwenye mabega. Sasa imefika mahali umechoka, unasema Yesu, msalaba wako peleka pembeni. Yohana akiwa Patmo. Kitabu hiki cha Ufunuo sura ya kwanza ya 3 mpaka 22 kinazungumzia sana upendo, kinazungumzia kanisa lililojulikana kama kanisa la upendo zama zile. Sema amina. Kinalitia moyo kanisa lisikate tamaa. Leo inawezekana umekata tamaa. Yesu anasema na wewe ya kwamba shika sana ulichonacho katika wokovu. Yesu anasema na maisha yako ya ndoa, shika sana ulichonacho katika wokovu, usiache. Na nilichopenda pale mstari wa 11 a na b, anasema asije yule muovu Ibilisi akaitwaa taji ya uzima wako. Hapa kila mmoja umebeba, wewe umeshika taji ya wokovu, wewe umeshika taji ya ushindi. Mzee wa kanisa umeshika taji ya kuwa mzee wa kanisa. Oh, haleluya! Nikiwatazama naona watu waliokata tamaa. Nikiwaangalia mioyo yenu ya ndani naona wanawake mliokata tamaa. Nikiangalia wanaume naona wanaume mliokata tamaa. Vijana nikiwatazama naona vijana waliokata tamaa kwa kile walichokishika mikononi mwao. Nikitazama viongozi ninaona roho zilizochoka, ninaona roho zilizoshuka ambazo zimetupa msalaba chini. Yohana analiambia kanisa, sikilizeni leo. Yohana analiambia kanisa, shika sana ulicho nacho, asije muovu Ibilisi akaitwaa taji yako ya uzima. Analitia kanisa moyo. Geukia jirani yako, umeshika nini mikononi mwako? Ndugu ya neighbor mwambie hivi, tazama jirani yako mwambie, umeshika nini katika wokovu leo?
Shika sana ulicho nacho, shika karama ya wokovu ulionayo, shika karama ya upendo ulionayo, shika karama ya kutoa ulionayo. Yawezekana wewe umeshika karama ya fedha ndani ya Bwana, sema amina. Yawezekana Pastor Doto nimeshika karama ya kuhubiri, nisiachie mpaka Yesu arudi, sema amina. Yawezekana karama yako ni ya kufagia kanisa, usiache kufagia kanisa, hata kama watakuwa fagia kanisa kwa na Yesu, hata wakikutenga, nenda na Yesu, usiachie karama uliyo nayo. Sijui naeleweka wana Mungu. Yohana analiambia kanisa, shika sana ulicho nacho.